Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupa neema yake hii ya kuweza kukutana ndani ya moja ya nyumba zake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukijaribu kukitafakari kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi kusema kweli ni neema kubwa sana ambazo kila mmoja katika sisi ambao tumeipata bahati hii anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi. Kama alivyotangulia shekhe kwamba tunaanza leo kuanzia aya ya 51 mpaka 61 katika Suratul Nahl. Nafikiri darasa iliyopita mwenzangu naye aliyekuwepo alikuwepo katika sura hii hii, lakini alikuwepo katika kabla ya aya ya 51. Mafungamano ya aya zilizotangulia na aya tunazosoma leo, aya zilizopita nyuma, mojawapo ya hizo aya, kuna aya ilieleza namna gani ulimwengu kwa ujumla wake na vilivyomo, jinsi vinavyoitikia au kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hakuna kiumbe ambacho kinaweza kutoka nje ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa baada ya aya hiyo kueleza hayo kwamba dunia yote inanyenyekea kwa Allah, ikaja aya inayoanza 51 inazungumzia swala la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na nafikiri nina bahati sana, kila ninapokuja kwenye darasa za msikiti wa Kipata napewa aya zinazozungumzia tauhidi. Karibu darasa zangu zote ninazozipata hapa zote zinazungumzia tauhidi. Lakini ndivyo ilivyo Qur'ani. Qur'ani kwa kiasi kikubwa sana imezungumzia tauhidi, kwa sababu tauhidi ndiyo msingi wa yote tunayoyafanya. Kama tauhidi haijakaa sawa, yote tunayoyafanya haya hayana maana. Hakuna saumu itakayokuwa na maana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama mtu ni mshirikina, wala hakuna swala itakayokuwa na maana kwa mtu mbele ya Allah kama mtu huyo ni mshirikina, wala hakuna zaka, hakuna sadaka. Vyote tunavyofanya kama ndani yetu kuna ushirikina, vyote ni habaa manthura. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka zaidi ya 10 akiwa Maka anazungumzia tu tauhidi, kwa sababu tauhidi ndiyo msingi ambao utamfanya mwanadamu aweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi ikiwepo, hata mtu akiwa na amali ndogo kiasi gani itamnufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu akiwa na amali zijae namna gani, vyovyote zitakavyojaa, lakini kama kuna ushirikina katika maisha yake, huyo amefeli, amekula patupu. Sasa aya hizi zinaanza na kadhia hiyo ya tauhidi, ambayo ndiyo kadhia kuu katika kadhia zote za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala Allahu, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia waja wake, la tattakhidhu ilahaini ithnain, msitengeneze au msiabudu miungu miwili. Innama huwa ilahun wahid, hakika si mengineyo anayestahiki kuabudiwa ni Mola mmoja tu. Fa iyaya farhabun, basi kwa hivyo niogopeni mimi tu na nicheni mimi tu. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waja wake kwa uslubu mzuri kabisa, uslubu wa kuwabembeleza waja wake, Wa kuwaonyesha yale ambayo yana manufaa kwao, kwamba hayo mnayoyafanya ya kutengeneza miungu wengine zaidi yangu mimi, hayo hayana maana, yaacheni. La tattakhidhu ilahaini ithnain. Wanawachuoni wanasema hii ilahaini ithnain haikusudiwi namba ya wawili, bali inakusudiwa ile taaddudil aliha, kwamba Mungu kumfanya zaidi ya mmoja. Watu wa Maka wakati ule walikuwa na miungu zaidi ya 300, wanasema kwa idadi ya siku za mwaka mzima, kila siku ina mungu wake. Na hapo ndipo palipokuwa na ugomvi kati ya Makuraishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi wanashangaa, huyu Muhammad anataka kuwafanya hawa miungu wote tunaoabudu sisi hawakusanya tuabudu Mungu mmoja tu. Hawa wenyewe hawa na idadi yao hiyo hawatutoshi, kuna mambo mengine hayaendi. Huyu anataka tuabudu Mungu mmoja, huyu atayaweza yote haya tunayotaka sisi? Wao walikuwa wameweka kila mungu na jambo lake. Kuna mungu wa mvua mbali, kuna mungu wa mapenzi mbali, kuna mungu wa safari mbali, kuna mungu wa kila kitu. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema la tattakhidhu ilahaini ithnain, hakusudii tu wawili, bali anakusudia taaddud, ile kuwa Mungu mkamfanya zaidi ya mmoja, mkatengeneza vitu vya kuabudu zaidi ya kimoja. Hilo ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikataa katika hii aya. Tena alafu anasema innama huwa ilahun wahid, hakika anastahiki kuabudiwa kwa haki ni Mola mmoja tu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelekea waja wake sasa kwa maneno ya moja kwa moja, anawaambia fa iyaya farhabun, fa iyaya farhabun, basi ni mimi tu ninastahiki kuogopewa, ni mimi tu ndiye ninastahiki kufanyiwa takwa. Anaendelea katika aya ya pili au aya ya 52, anasema walahu ma fi samawati wal ard, vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vyake yeye vyote vilivyo katika mbingu na ardhi. Walahu dinu wasiba, na dini au ibada pia anastahiki yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada yenye kudumu, ibada ya siku zote, ibada yenye kulazimu pia inamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yeye ndiye anayemiliki vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, basi yeye ndiye anayestahiki ibada yote inayofanywa ndani ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo hii inaungana na aya ya kwanza kwamba tusitengeneze miungu wengine. Maadamu yeye ndiye anayemiliki vilivyomo katika mbingu na ardhi, basi ni yeye tu ndiye anayestahiki kuabudiwa. Afaghaira Allahi tattaqun, basi ni kwa nini basi mnavicha vitu vingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mshajua kwamba vyote vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi anastahiki ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, ndiye anastahiki taa, kutiiwa, ndiye anastahiki kuabudiwa. Kwa nini basi badala ya hayo yote alafu mnavifanya vitu vingine ndio mnavicha? Bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anawataka waja wake waelekee kwake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja hii lahu ma fi samawati wal ard, halafu akaiambatanisha na kuabudiwa yeye, kwamba yeye ndiye anastahili kuabudiwa peke yake. Huu ni uslubu wa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwachukua waja wake kupitia rububia yake kuwapeleka kwenye uluhia yake, kwamba Allah anatuonyesha vile alivyotufanyia yeye. Baada ya kutuonyesha vile alivyotufanyia, sasa anatutaka sasa sisi vile tunavyovifanya tumfanyie yeye tu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anastahiki kufanyiwa na sisi, kwa sababu yeye ndiye aliyetufanyia, hakuna mwingine aliyetufanyia. Ikiwa Allah yeye ndio katuumba, Allah ndio katuwekea kila kitu, katuumbia mbingu na ardhi, tunapata manufaa chungu nzima, katuumbia mimea, katuumbia kila kitu.
Basi yeye aliyetufanyia haya ndiye anayestahiki kuabudiwa, sio kitu kingine. Ndio utakuta katika Suratul Bakara kule Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firasha was samaa binaa wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala hapa anaanza kutoa maelekezo kwamba tumwabudu yeye peke yake. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum, enyi watu muabuduni Mola wenu. Halafu sasa anajielezea yeye ni nani, yeye Mola wetu ni nani. Alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi na amewaumba wale waliokuwa kabla yenu. Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha yeye. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, yeye Mwenyezi Mungu ambaye anataka aabudiwe ni yule ambaye ameijalia ardhi imekuwa kama vile tandiko, mnafanya shughuli zenu zote mnazozitaka ndani ya hiyo ardhi, haina la kusema, ardhi inatii tu mnavyotaka nyinyi. Wasamaa binaa, na akawaumbia mbingu kuwa ni jengo linalowafunika. Wa anzala minas samai maa, kisha akawateremshia maji mvua kutoka mawinguni. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, mvua hiyo ikawatolea mimea tofauti tofauti ikiwa ni riziki kwenu kutoka ardhini. Kwa haya yote aliyowafanyia Allah subhanahu wa ta'ala, fala taj'alu lillahi andada, basi msitengeneze miungu wengine mkamtengenezea Mwenyezi Mungu wengine mkawaabudu kuliko yeye, sababu yeye ndiye anayewafanyia haya yote. Kwa nini muabudu vitu vingine? Na hapa ndipo kwenye ugomvi wa mitume wote na wafuasi wao, swala la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na kitu. Na ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu, swala la kujua tu Mungu yupo, swala la kujua tu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayeturuzuku, ndiye anayetuletea mvua, ndiye aliyetuumba, ndiye anayetufanyia hivi na hivi na hivi, kwa kujua haya tu haitoshi kwamba sisi kuwa katika mstari ulionyooka, bali lazima kiunganishwe na kipengele cha pili ambacho sasa baada ya kuyajua haya ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapa ndipo palipokuwa na matatizo. Ukisikia kwamba Abu Lahabi hakuwa Muislamu mpaka kafa, amekufa kafiri, yeye alikataa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hakukataa kwamba Mwenyezi Mungu yupo ama hayupo. Makuraishi wa Maka wote walikuwa wanakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Walichokikataa wao ni kumwabudu Allah peke yake. Sasa tujiangalie sisi tuna tofauti ipi na hawa Makuraishi wa Maka sasa hivi? Ni Waislamu wangapi leo hii wana vitu vingine wanavyoviabudu? Wanakubali kwa Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu ndiye anayetupa riziki, tunafunga, tunatoa sadaka, lakini hatuishii kwenye ibada na huyo Allah mmoja peke yake. Tunaongezea vidude vingine vya kuviabudu. Tuna tofauti gani sisi na wale aliopingana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa ndio Muislamu anatakiwa apatafakari. Jiangalie wewe maisha yako, kuna kitu kingine unachokiabudu zaidi ya Allah? Nyumbani kwako hakuna vikaratasi vinavyopepea milangoni vimeandikwa majina ya malaika, vingine vimeandikwa majina ya mashetani? Hakuna kitu kilichozikwa mbele ya nyumba yako? Ulipotaka kujenga nyumba yako hukuleta mtaalamu akazika kitu? Hivi mvidude gani? Mtu asifikiri ibada ni kutengeneza sanamu ikawa unalisujudia. Ibada katika Uislamu ina maana pana sana. Ibada inaingia mpaka kwenye mapenzi. Kuna kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Hapa pia utakuwa utaingia kwenye ushirikina. Mapenzi ya kimaumbile ya wanadamu hayakataliwi, kwa sababu ni jambo la kimaumbile. Mtu anampenda mkewe, mtu anampenda mumewe, mtu anampenda mwanawe, mtu anampenda babake. Lakini je, mapenzi haya unayowapenda hawa yanavuka mpaka Mwenyezi Mungu anakuwa wa nyuma? Ukishafanya hivyo, jua tayari umeshaingia kwenye shirki. Kwa sababu gani? Allah anatakiwa kupendwa na hawa nao pia wanastahiki kupendwa. Lakini nani anatangulizwa? Mapenzi haya yanapogongana, yapi yanatangulizwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa maelezo ya Bibi Aisha wakati anaulizwa Mtume yukoje ndani ya nyumba yake, Bibi Aisha anawaeleza Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake anakuwa ni mwanamme kama wanaume wengine wanavyokuwa majumbani mwao, kwa maana ya kila haki ya wanaume wanaotakiwa kuitekeleza majumbani anaitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha akatoa mifano, anashughulikia nguo zake kuzishona, anawasaidia wake zake kukanda unga wa kupika maandazi na chapati, anafanya kila kitu ambacho mwanamume wa Kiislamu anatakiwa kumfanyia mkewe, kufanyia watu wa nyumbani kwake. Lakini unapofika wakati wa swala, hapa ndipo sasa mambo yanagongana. Mtume anatoka kama hawajui wake zake, kama vile ni watu ambao hajawahi kuwaona, kwa maana hakuna kitu kingine kinachomstopisha baada ya kusikia mnada wa swala. Sisi tuko hivyo? Au mke akishakwambia mume wangu subiri kidogo, subiri kidogo, unakaa mpaka jamaa inakupita. Hapa mapenzi haya sasa yataingia kwenye mstari mbaya. Lakini mapenzi ya kibinadamu yanakubalika, lakini kuna mapenzi ambayo sasa yanaingia kwenye ibada. Ni mapenzi ya kumtanguliza mtu katika mapenzi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekaa na marafiki zako, kunaadhiniwa, unaona haya kunyanyuka kwenda msikitini kwa sababu marafiki zako hawaswali, watakuona vipi? Haya mapenzi tayari yanaingia katika ushirikina, kwa sababu tayari mapenzi haya Allah subhanahu wa ta'ala amewekwa pembeni, hawa wametangulizwa kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahalu shahidi ni kwamba ndugu zangu, ibada katika Uislamu ni neno pana sana, linakusanya vitu vingi sana. Kwa hiyo pakitajwa ushirikina, Muislamu lazima kuwa makini. Usifikiri ushirikina ni kuabudu ng'ombe tu kama wanavyofanya baadhi ya watu, kwamba mtu ana ng'ombe wake nyumbani anamwabudu. Hata wewe unaye wa kwako, kile kikaratasi ni sawa na ng'ombe. Tunadanganywa, unaandikwa bismillahi, sijui kunaandikwa sijui kitu gani, afu inapelekwa na huku na huku, katikati kumeandikwa vitu gani hujui. Majina ya mashetani ndio yanaandikwa katika hivi vikaratasi. Kwenye biashara za Waislamu matalasimu yamejaa. Hata kwenye riziki pia bado hatujakubali kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeruzuku. Tunaongeza vitu. Hapa ndio kwenye ugomvi ndugu zangu Waislamu. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mliokuwa nayo jueni natoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neema yoyote mliokuwa nayo, watoto mliokuwa nao, mali mlizokuwa nazo, majumba mliokuwa nayo, chochote mlichonacho katika neema, Mwenyezi Mungu anawakumbusha jueni hicho kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun, kisha mnapopata madhara, mnapopata shida, kwake yeye Allah ndio mnanyanyua sauti kumuomba awasaidie. Mwanadamu hapa Mwenyezi Mungu anaanza kueleza maovu ya mwanadamu baada ya kumkumbusha swala la ibada kwamba yeye Allah ndiye anastahili kuabudiwa peke yake kwa yale aliyotufanyia. Sasa hapa anaanza kueleza tabia mbovu walizokuwa nazo baadhi ya wanadamu au waliokuwa wengi katika sisi. Anaanza kusema hapo kwamba kwanza anatukumbusha neema zote tulizokuwa nazo zinatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tunapopata shida, mwanadamu akipata shida ya kisawasawa, Vyote vile ambavyo anaviabudu vinakaa pembeni, anavisahau kabisa, anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun, kisha mnapopata madhara, mnapopata tabu, mnapopata shida, ni kwake tu ndio mnanyanyua sauti za kuomba msaada. Angalia inayofuata sasa. Thumma idha kashafa ad-dhurru ankum, kisha anapowaondoshea yale madhara yaliyowafika ambayo mlinyanyua sauti kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee, idha fariqum minkum birabbihim yushrikun, ghafla utaona kundi katika nyinyi wanamshirikisha Mola wao baada ya kuondoshewa matatizo. Yani umepata matatizo, unanyenyekea kila ukilala, huyu unafanya istighfari, unamuomba Mwenyezi Mungu kila ulipo, unamuomba, unaita mpaka mashehe, mashehe niombeeni Mungu. Ukishaondolewa yale madhara, khalas, unaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii ni tabia mbaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja katika tabia za wanadamu wanazomfanyia Mola wao. Kwa nini wanafanya hivi? Liyakfuru bima atainahum, wanayafanya haya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu baada ya kuondoshewa madhara waliokuwa nayo, ambao walikuwa wakimpigia kelele Allah awaondoshee. Wanayafanya haya liyakfuru bima atainahum, ili wakufuru neema ambazo Allah amewapa hawa waja. Wanawachuoni wa tafsiri hapa wanasema kwamba kwa kawaida, kwa mizani ya kawaida, mtu unapopata madhara halafu ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee, akakuondoshea, pale anapokuondoshea, unapoondokewa na yale madhara, pale ni mahala panastahiki kitu gani? Hapa ni mahala panastahiki shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno na kwa vitendo vyako, kwamba Allah nakushukuru kwa kuniondoshea haya madhila niliyokuwa nayo. Sasa badala hiyo ni neema ya kuondoshewa, ambapo mahala pake ni shukurani, sisi tunabadilisha, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kufanyaje? Kwa kupinga zile neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahala pa shukurani tumeweka ukafiri, tumeweka kufuru ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na neema anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele hiki amekifuatishia na waid na makemeo makali sana. Anasema fatamatta'u fasawfa ta'lamun, stareheni na hizo neema alizowapa Mwenyezi Mungu ambazo mnazikanusha, mnazikufuru, lakini ni muda mchache tu ujao mtajua ni kitu gani kitakachowafika. Haya ni maneno mazito sana. Wewe kiongozi tu, wala sio kiongozi wa nchi, kiongozi wa kata tu akwambie utanitambua, utanijua mimi nani, hutolala vizuri sikio nyumbani kwako. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa amenitishia, unaweza hata ukenda hata polisi kwenda kuchukua arabi kwamba umetishiwa maisha yako, lakini kwa sababu gani? Unajua yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana nguvu za kiserikali. Sasa huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tabia ya kupewa neema na Allah halafu tukamkufuru Allah kwa neema zake anazotupa, anatuambia endeleeni kustarehe na neema hizo ambazo mnazikufuru, fasaufa ta'lamun, muda mchache ujao mtajua ni kitu gani kitakachowafika. Katika tabia mbaya ambazo Allah anazidi kuzieleza za wanadamu wanazomfanyia Mola wao, anasema wayajaluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, na wanajalia kwa vile visivyofahamu chochote fungu katika vile tulivyowaruzuku. Yani wanadamu wanapopewa riziki na Mola wao, sehemu ya ile riziki anayowapa Mwenyezi Mungu wanakuipeleka kwa vitu ambavyo havifahamu chochote.
Wanazipeleka riziki hizi kwa masanamu wanaoyaabudu, wanazipeleka riziki hizi kwa mizimu wanayoiabudu, wanazipeleka riziki hizi kwa mafingo walioyaweka kwenye nyumba zao. Mtu amepokea mshahara wake, anakuambia ana kafara lake, lazima atoe kafara kwa sababu mzimu wao unahitaji kafara. Riziki amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wewe unachukua sehemu ya riziki ya Allah unaipeleka kwa mashetani, unaipeleka kwa mizimu. Hawaja kuruzuku wala wao hawafahamu chochote na hiyo riziki unawapelekea, lakini unawapelekea wao tu. Yani hivi ni vitu Allah subhanahu wa ta'ala anatutanabahisha kwamba jinsi gani sisi tunavyokwenda hovyo. We riziki akupe Mwenyezi Mungu, toa hiyo riziki kujikurubisha kwa Mola wako, na unaitoa kuwapa wanadamu wenzako, kuwapa ndugu zako, kuwapa wanao, kuwapa mkeo, kuwapa baba yako na mama yako. Wape riziki hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Wewe unaipeleka kwa mizimu. Unachukua ng'ombe mzima unaenda kumpeleka kwenye mzimu. Eti watu wanaita watu wanaoitwa mashehe, na watu hao wanajipachika ili jina makusudi tu kuwababaisha watu. Inasomwa Qur'ani, baada ya kumalizika kusomwa Qur'ani, ng'ombe au mbuzi mzima anachukuliwa anazikwa ardhini na roho yake. Halafu mtu anasema nimefanyiwa dua moja kubwa sana, mbuzi mzima mzima amezikwa ardhini, ardhi inatetemeka. Unafanya ushirikina halafu unakuja kujisifu. Hawa wanakutafutia moto. Hakuna dua ya kuzika mbuzi mzima. Huyu mbuzi amezika mzima unampeleka wapi? Huyu mbuzi anapelekewa mashetani. Hawa waliokuja kukufanyia hiyo wanaoita dua, si dua, wamekuja kukufanyia ushirikina. Kwa hiyo wanatoa mbuzi huyo mbuzi kwa wale waungu wao wanaoabudu, na wewe wanakushirikisha katika dua hiyo, mwenyewe unaita dua. Ndio haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wayajaluna lima la yaqiluna nasiban mimma razaqnahum, na wanajalia katika ile riziki tulizowapa fungu kwa vitu ambavyo havifahamu chochote. Tallahi, Mwenyezi Mungu anaapa kwa dhati yake. Makemeo mengine, tallahi la tusalunna amma kuntum taftarun, mtaulizwa kwa haya mambo mnayoyazusha. Mwenyezi Mungu anaapa, tallahi la tusalunna amma kuntum taftarun, hakika naapa kwa dhati yangu, hakika mtaulizwa kwa haya mnayoyazusha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hayo unayoyafanya ya kupeleka sadaka kwa mizimu, ya kupeleka sadaka kwa mashetani, jua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwamba utakwenda kuulizwa. Wayajaluna lillahi, katika tabia mbaya hizo za wanadamu kwa Mola wao, wayajaluna lillahi albanat, wanamjalia Mwenyezi Mungu kuwa na watoto wa kike, wala hum ma yashtahun, na wao wenyewe wanajichagulia wanavyovipenda. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza tabia mbaya ya washirikina wa wakati huo mpaka sasa hivi, japokuwa hili kwa sasa hivi si sana. Makuraish wa Maka na vitongoji vinavyozunguka Maka walikuwa wanaitikadi kwamba malaika ni wasichana na ni watoto wa Mwenyezi Mungu wa kike. Yani Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike ambao ni malaika. Sasa hapa ndio Mwenyezi Mungu anatoa ripoti hii, anatueleza wayajaluna lillahi albanat, wanamfanyia Mwenyezi Mungu kuwa ana watoto wa kike, walahum ma yashtahun, lakini wao wanajichagulia vile wanavyovipenda. Wao wanapenda watoto wa kiume, kwa hiyo wao wanataka watoto wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu wanamwekea watoto wa kike. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba yeye anawachukia wanawake, lakini anakishangaa kitendo cha hawa, mnampaje Mwenyezi Mungu msichokipenda, halafu nyinyi mnajichagulia mnachokipenda. Hii ni tabia mbaya katika tabia mbaya walizonazo wanadamu. Makoreishi wa Maka na vitongoji vinavyozunguka, na aya zinazokuja zinazungumzia hivi. Lakini hapo hapo wanamwambia Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Mbona nyinyi hawa watoto wa kike hamuwataki? Halafu mnasema Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike, halafu nyinyi hamuwataki.
Hii ni mizani mbovu, kwamba wewe kumpa mwenzako kitu usichokitaka halafu wewe ukabaki na kile ambacho unakitaka. Si kwamba Mwenyezi Mungu naye anasema na mimi mbona hamnipi wa kiume? Yeye anashangaa tu ile tabia yao waliokuwa nayo. Anaendelea kueleza sasa wao wanavyokuwa, wanavyopata watoto wa kike. Angalia wao wanamwambia Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Angalia wao sasa wanavyokuwa wakiambiwa wamepata mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Mmoja wao anapopewa habari ya furaha, sababu habari ni ya furaha anayopewa, kwa sababu anapewa habari ya furaha kwamba mkeo kajifungua, hii ni habari ya furaha. Lakini sasa habari yenyewe ikihusisha mtoto wa kike, wa idha bushira ahaduhum bil untha, anapopewa mmoja wao bishara ya kupata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake hapo hapo unageuka unakuwa mweusi. Wa huwa kadhim, huku akizuia hasira, yani hasira zinaonekana kwenye uso wake, anajaribu kuziminya, anazizuia asionekane, lakini tayari ashabadilika. Yatawara min alqaum, anajificha kwa watu, anajificha asionekane na watu. Kwa nini anajificha? Min su'i ma bushira bihi, kwa sababu ya uovu wa kile alicholetewa habari nacho. Kupewa habari ya mtoto wa kike kwao wao ni habari mbovu sana. Kwa hiyo anaona haya, anajificha kwa watu, watu wasimuone. Na katika fikra zake, katika moyo wake, katika akili yake, anakuja mambo yanasongana, mambo mawili. Ayumsikuhu ala huni, je, aendelee kuwa naye huyo mtoto wa kike, amlee huku ni dhalili? Kwa, yani wao wanahisi mtoto wa kike ni udhalili. Kuwa na mtoto wa kike ni udhalili mkubwa mbele ya jamii, ni kashfa kubwa mbele ya jamii. Sasa anajiuliza ndani ya nafsi yake, wakati ule anajificha watu wasimuone, uso umebadilika, fikra zake zinamwambia sasa nifanyeje? Nibaki naye huku niendelee kupata aibu kwenye jamii, am yadussuhu fi turabi, au nikamzike potelea mbali, afilie mbali. Ala saa ma yahkumun, hakika limekuwa baya jambo wanalolihukumu hawa watu. Hawa wanaopewa habari za mtoto wa kike wakawa katika hali hii, ndio hawa wanaomwambia Mwenyezi Mungu ana watoto wa kike. Kumbe kama watoto wa kike ni wazuri mpaka mnamnasibisha nao Mwenyezi Mungu, kwa nini nyinyi hamwataki? Halafu sasa tabia mbaya inaendelea, huyu mtoto wa kike huyu mtu kampataje? Maanake huyu ana mke, ana mke ndio kazaa naye huyu mtoto wa kike, hamtaki na anaona kumpata ni aibu na ni kashfa. Huyu mtoto wa watu uliyemuoa kapatikana wapi? Wakati mwingine ushirikina ni akili mbovu. Yaani ukimwona mtu anafanya shirki, jua akili zake haziko sawa sawa. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu saw, wale ambao hawaiamini siku ya mwisho, hawaamini akhira, mfano wao ni mbaya sana. Walillahi almathalu al'a wa huwa alazizul hakim, na Allah yeye ndiye mwenye mfano wa juu na yeye ndiye mshindi na mwenye hikma katika kuendesha mambo yake. Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, hapa Mwenyezi Mungu, hii aya inatuhusu sote, wale washirikina na hata wengine wasiokuwa washirikina, japokuwa washirikina ndio namba moja wanaingia kwenye hii aya. Allah anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, lau Mwenyezi Mungu angewakamata watu, angewaadhibu watu pale pale wanapozidhulumu nafsi zao, ma taraka alaiha min dabba, asingeacha katika hii ardhi kiumbe chochote kinachotembea. Kama ingekuwa kila tukimkosea tu Allah pale pale tunakamatwa, ingekuwa tumeisha. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawasubirisha mpaka muda maalumu alioupanga yeye. Fa idha jaa ajaluhum, muda wao utakapofika, la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatocheleweshwa hata sekunde moja wala hawatotangulizwa.
Hautowahishwa kabla ya muda wako hata sekunde moja, na hautocheleweshwa kwa muda wako ukifika hata kwa sekunde moja. Allah hapa ametaja saa, lakini fanya hiyo saa na vidogo vyake, sio saa wala si dakika wala si sekunde. Hautocheleweshwa wala hautotangulizwa. Mtu akamwambia mtoto kafa muda wake bado kabisa. Hakuna anayekufa kabla ya muda wake bado, na hakuna ambaye atacheleweshwa acheleweshwe alafu aje afe baada ya muda wake. Muda ukishafika ndio umefika. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, hili nalo pia ni kemeo, kemeo kali sana kwetu sote, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatuadhibu pale pale kwa makosa tunayoyafanya pale tunapozidhulumu nafsi zetu, isipokuwa anatuchelewesha mpaka muda maalumu aliyotupangia. Ukishafika huo muda hakuna kucheleweshwa tena. Kama muda wote huu uliocheleweshwa kufikia muda wako maalumu hukuweza kuutumia, ukakumbuka unachokifanya, ukaweza kujirudi kabla muda wako uliopangiwa haujafika, ukishafika tena hapo muda huna tena nafasi, kucheleweshwi wala hutangulizwi. Ndugu zangu katika imani, ingawa aya za nyuma zote zinazungumzia washirikina, lakini aya hii inatuzungumzia sote, kwa sababu madhambi yako makubwa na yako madogo, iko shirki na yako madhambi mengine makubwa yasiyokuwa shirki, ambayo mengine tunayafanya. Kila mmoja anajijua ana kagonjwa kake kanamsumbua katika maisha haya. Kila ukilala ukiamka, jua Allah subhanahu wa ta'ala amekuchelewesha, na hii kucheleweshwa kwa waumini ni kheri kwao. Kwa sababu gani? Wanapata fursa ya kurudi kwa Mola wao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataja moja katika sifa za wacha Mungu, anasema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Na wacha Mungu ni wale ambao katika sifa zao ni wale ambao wanapofanya maovu, wanapofanya mambo machafu au wanapozidhulumu nafsi zao, dhakarullah, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fastaghfaru lidhunubihim, wanapomkumbuka Allah wanaomba msamaha kwa madhambi walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani anayesamehe madhambi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kipengele hiki nacho kinaleta matumaini makubwa sana. Mwenyezi Mungu aliposema dhakarullah fastaghfaru lidhunubihim, kama vile anataka kusema na mimi nitawasamehe, lakini akasema kwa uslubu mwingine kabisa, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani anayesamehe madhambi zaidi ya Allah? Kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutupokea, kutusamehe madhambi tunayofanya usiku na mchana. Sasa tunapocheleweshwa, unapoamka, unapolala ukaamka ukawa uko hai, jua hiyo ni fursa ya wewe kumkumbuka Allah na kuomba msamaha kwa yale uliyoyafanya katika maasi. Ama wale washirikina makafiri ambao hawatarajii kurudi kwa Mwenyezi Mungu, hawa kila wanavyocheleweshwa kwao ni hasara, kwa sababu wao wanaendelea kuzidisha mizigo ya ukafiri na ushirikina. Kwa hiyo kwao wao ni nakma, lakini kwetu sisi ni rahma kucheleweshwa, ili tuweze kukumbuka, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na ni yeye tu anayesamehe, anayeweza kusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi ambayo Mtume swalla salam anatueleza kwamba Allah anasema ikifika usiku anakunjua mikono yake kwa watu wanaoomba msamaha waliofanya madhambi mchana. Ikifika mchana anakunjua mikono yake kwa waliofanya madhambi usiku. Hii ni fursa kwa Waislamu, fursa kwa waumini wamkumbuke Mola wao juu ya makosa wanayoyafanya, warudi kwake waombe msamaha. Na hakuna ambaye hana madhambi, hakuna ambaye hana madhambi. Mitume wa Allah walipewa ulinzi maalum wa kutofanya madhambi. Kama si hivyo hata wao wangefanya madhambi, kwa Sababu na wao ni wanadamu, na mwanadamu sifa yake ni kukosea. Lakini mwanadamu Muislamu sifa yake si kukusudia kukosea ili aombe msamaha. Sifa ya Muislamu sio kukusudia kukosea ili aombe msamaha, lakini sifa ya Muislamu akikosea anaomba msamaha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tunayasema katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na tulipopatia, atupe nguvu ya kupafanyia kazi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.